Ambao mpo nje, kina baba na kina mama ambao mpo nje, mnaomba mwingie Waislamu ili tuihirimie salatu al-Eid, ili tuihirimie salatu al-Eid, maana muda punde tu imamu ataingia na shekhe ataingia.
Maana Rama shehe hatasahau, shehe hatasahau zile la mfuko. Shamaliza kazi yako, usijali tufanyao ndio viongozi.
Kwa hiyo tunakuombeni wallahi, ingieni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tu muda sala ya tuhirimie salatu al-Eid.
Unajua kama anakuwa na mke wangu.
Kwa hiyo mnaomba Waislamu, muda ndio muda wa mwisho wa Waislamu. Kwa yule ambaye alighafilika kuitoa zakatul fitri, kwa yule aliyeghafilika kuitoa zakatul fitri anaweza akaleta hapa mbele, au kuna mashehe wako hapa nje kwa minajili ya kupokea zakatul fitri. Kwa hiyo Islam, ingawa jambo hilo Islam tumelisemea, tambueni kwamba zakatul fitri inaanza tarehe 21 mpaka tarehe 30, lakini ni bora zaidi Waislamu zakatul fitri itolewe muda ambao ni muda wake wa kawaida Waislamu.
Wewe unaongea 56 na wakati ni 50. 48.
Tazama kama muda huyu ni muda ambao Waislamu tumo ndani ya takbira, lakini tunasimamisha labda ukumbusheni ili msipate angalau fadhila na kheri za zakatul fitri. Ndio maana Waislamu tunakumbusheni kichwa kimoja ni randi 60, wanasema randi 60 tunapata kichwa kimoja Waislamu. Kwa hiyo mnaomba Waislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote ambaye kasahau kutoa zakatul fitri, masheikh wako hapo, unaweza kukabidhi zakatul fitri yako ili upate fadhila zako, kwa sababu zakatul fitri Waislamu ni takaso la somo yako na ni chakula cha maskini. Tambua kwamba zakatul fitri ni wajibun ala kulli muslim wa muslima, ni lazima kwa kila Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume. Wewe ambaye pesa yako mbona ya kwamba labda ni ndogo, au kana kwamba fedha yako labda hufai kwa zakatul fitri, tambua kwamba Allah anakuona na hiyo siku ya Kiyama utakuwa masukulia. Tambua kwamba mja Allah, somo yako uliifunga huenda na mapungufu, somo yako umeifunga huenda uliwafokea kuwafokea ikawa sababu ya somo yako kuharibika.
Haufiki zile data za mwezi. Haufiki zile data za mwezi. Eh?
Lakini tunapotoa zakatul fitri, tambua zakatul fitri inakuja kufanya nini Waislamu?
Kirisha. Data za mwezi ndio inakuwa tamu.
Inakuja kusafisha zaka somo yako na ni chakula cha maskini. Kwa hiyo tunakuomba Waislamu tuache fujo na hamna kusoma rakaa mbili, maana sunna hairuhusiwi kwenye uwanja wa Idi. Kwa hiyo ingia katika msala wako na huku ukitikia takbir kama unavyotikia wengine. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Watakuja.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu
Assalamu wa rahmatullahi.
Kina baba tunakuombeni kwa ajili ya Allah, maana kina baba tulivyotarajia sio kama jinsi ilivyo. Tunakuombeni angalau msogee nyuma kama paa moja. Tunakuombeni kina mama mtuwie radhi, maana watu wamekuwa wengi, rudieni nyuma insha Allah, ili kina baba, maana wapo wengi nje, ili tusipane pale pamoja hapo insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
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 La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu Akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kina baba tunakuombeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ingawa tusogeleaneni, maana tazama hapo katikati kuna nafasi kubwa sana, kuna nafasi kubwa sana hapo. Kumbe huenda tukapata hata safa zingine mbili tatu. Kumbe tusogee inshallah, tupande kwa juu, tupande kwa juu ili tuenee sote, maana ukumbi unaonekana unakuja kuwa mdogo kutokana na wingi wa watu Waislamu. Kumbe tunakuombeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusimame angalau tusogee kwa mbele, tusogee kwa mbele ili tupishe wengine Waislamu, ingalau kuna safa kadhaa zitaongezeka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huko tunakuombeni fujo Waislamu sio nzuri, fujo sio nzuri kabisa.
Jamani, nyie mna misala, mnatandika juu ya misala mingine.
Na ndugu Waislamu, tunakuombeni vile vile wenye kuwa na misala, maana alhamdulillah kuna pesa zimetandikwa hapa, kuna ambao labda wamekuja wana misala, mnaweza mkawapa ili wasaidie, kwa sababu kuna pesa zimetandikwa hapa, si vyema Waislamu na ni israfu hiyo Waislamu. Kuna pesa zimetandika, lakini unakuta Muislamu katandika afu na mwingine. Ni kweli ni wa kwako, lakini vyema Waislamu tupeane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sio wenzako, ingawa labda ndio hivyo Waislamu, maana pesa zipo.
Padogo hapo. Salia hapo nje ni padogo mundani.
Okay, inshallah taala.
Ndani
Watajiju.
Ndugu Waislamu, tujipange uzuri na tuache fujo, tujipange uzuri na tuache fujo Waislamu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sikukwambia ni saa 5. Ningekuja watu nikaje nikagongana barabarani niko na wahi tu.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Nimechukua viatu vyangu nimevichomeka mkale kashimo kako pale.
Allahu akbar.
Kachukua viatu vyako chomeke mkale kashimo.
Nini? Ni ndoni? Tuone.
Si tasbihi za kuuzisha.
Leta tuone.
Tasbihi.
Naipe naichukua.
Sio za kuuzisha, ni za bure.
Ha?
Ni za bure.
Sasa nilikuwa nakataka mchukulie na Kebi.
Hey.
Kebi changamka. Kebi mkubwa ni mkurukutu yani. Wewe mbona umezuba?
الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Tupe hapa, tupe, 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 tupe hapa. Chukua baba. Ah, nini? Nini sasa?
Uko na tamaa sana. Unaiba vitu vya Mungu. Angalia unataka kuvichomeka mfuko. Yoshe. Uko na katasbihi kazuri. Acha nichukue haka.
Niko na kale kakuwaka yani, aka kama mke wangu.
Nipe haka. Nakachukua.
Niko na kale kakuwaka to.
Utamwambia kameibiwa. Eti kameibiwa msikitini.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Vitu vya aibu. Huyu jamaa mimi simuoni nachoka.
Si unaacha, si unakata. Kata basi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ndugu Waislamu, kama tunakawia kuswali Waislamu kutokana na zakatul fitri zenu, maana kuna wengi mnaona wamekaa chini, lakini swala leo umelisahau Waislamu. Ndio maana amekaa shekhe pale kwa ajili ya kupokea zakatul fitri. Ima shekhe iko pale, ikiwa kama labda ni usumbufu, njoo hata hapa nitapokea zakatul fitri yako.
Nifungulie hapa.
Na inasemekana kwamba Waislamu kiwango ni randi 56. Kiwango ni randi 56.
Anabadilisha tena.
Maana tutangazia kauli ya kwanza ni randi 50.
Ewa.
Kumbe aliyetoa labda 50 nadhani hajakosea, maana kauli za viongozi. Ila kiwango hasa mahsus ni randi 56 kwa kichwa kimoja Waislamu.
Da, katamu sana aka. Katamu sana.
Una uwezo kumtolea mkeo, mwanao, familia nzima, hata mtoto wa kuzaliwa leo Waislamu, zakatul fitri wake ni lazima.
Weke usitutanie, unataka wapi kaniangalia. Kalete.
Hata mtumishi wako ambaye mwenyewe ndani kwako ni lazima zakatul fitri.
Katamu sana.
Kwa hiyo Waislamu, Sheikh Bakari yuko pale tunaanza kupokea zakatul fitri, na kama tutatoa mbali ni tuishie hapa inshallah tutakabili.
Unapata tasbihi.
Ndugu Waislamu, muda si mrefu tutaanza sala. Kwa hivyo tunakuombeni inshallah wale ambao zakatul fitri watazitoa ndio muda Waislamu. Maana sala ikisimamisha sala, zakatul fitri yako imehomba, na kama ni kheri umezikosa, na kama somo yako ilikuwa imeharibika Waislamu, itakuwa imeharibika. Ndugu Waislamu, tambua ya kwamba Allah anasema kwamba kullu amalu ibn Adam
Ali ni katamu sana. Kaka ni katamu sana yani. 33.
lahu. Tunasema kwamba kila matendo atakayotenda mwanadamu ndani ya mwezi wa Ramadhani Waislamu, matendo hayo Waislamu ni ya kwako wewe.
33. Da, ni katamu sana. Kiado. Nilikuwa nafikiria kununua tasbihi ya.
Allah anasema kwamba illa siyam, isipokuwa saumu ndio ambayo sio ya kwako. Wa ana ajzi bi, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye atakayelipa saumu Waislamu. Ndugu Waislamu, Allah anasema kwamba mwanadamu, Mtume anasema kwamba mwanadamu atakayetenda jambo la kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ima swala, ima sunna, ima jambo lolote la kheri Waislamu, inakupa thawabu.
Ali, ile karatasi itie mfuko bana, siachi mauchafu hapa. Au mchania kebi ataenda kuitumia wapi? Ndio nafasi yenyewe hii.
Allah anasema kwamba unapata thawabu biashri amthaliha, unapata mfano wake mara ngapi?
Hataki kuivaa, nimwambie ivae hataki.
Mara 10. Bimaana anamtolea Muislamu salamu ndani ya
Kuvaa.
Kwa nini sasa?
Ramadhani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ukaitikia wa alaikum salam.
Hataki kuvaa.
Kisheria katika miezi ya kawaida unapata thawabu ngapi Waislamu? 10. Wa rahmatullahi unapata thawabu ngapi? 20. Wa barakatuh unapata thawabu ngapi?
Nyumba ndogo munda. Ushaona?
30. Ndani ya mtukufu wa Ramadhani thawabu 30 Waislamu, Allah anakupa mara ngapi? Mara 10. Chukua 10, chukua 30 mara 10, unapata thawabu ngapi?
Wewe Nasibu, nachukua hii hapo.
300.
Chukua, mimi sina matatizo.
Kwa hiyo sema kwamba kheri hii Allah anakuzidishia Waislamu, anakupa mara 700.
Sana. Muangalie huyu. Watiakia mfuko. Toa Waislamu.
30 mara 700 ni ngapi? Nadhani hata kichwa kitatoa kuhesabu.
Nasibu.
Hizi ni thawabu tunazopata katika kheri za kawaida Waislamu.
Nani yuko wapi? Nani? Yuko wapi?
Lakini siamu, saumu yako Waislamu ambayo uliifunga, ambayo mwisho wake ilikuwa ni jana Waislamu, tambua kwamba malipo yake Allah hajatoa ni thawabu zote unazozipata, maana ni makubwa kuliko haya ambayo Mtume kayazungumza.
Hamisi yule yuko. Kuna nafasi kakaa hapa. Hamisi Shabani wako wapi? Wewe hauwaoni, wewe ndio umesimama. Siwaoni.
Kwa hiyo usikubali saumu yako kuharibika, usikubali mja wa Allah saumu yako kuharibika.
Siwaoni. Na nilikuwa nataka kwenda kwao.
Toa sadaka ili, toa zakatul fitri ili iokoe saumu yako. Bimaana Waislamu unaona haramu, labda umechezea simu ukaona haramu, ulisema uongo, ulilangua vya wizi, umenunua vya wizi. Yote hii ashia ambazo zinaweza kufanya nini? Kuharibu saumu yako. Allah anamhitaji mja, kila mwanadamu katika ummati Muhammad aingie peponi. Ndio maana Allah akaileta zakatul fitri ili kuja kuiokoa nini saumu yako Muislamu, ambaye kiwango chake Muislamu kwa mtu mmoja ni randi 56, randi 56.
Eba mimi siwaoni wa Shabani banataka
Kwa hiyo Waislamu, Bakari iko pale kwa ajili ya kuipokea zakatul fitri.
Hamisi ule. Hamisi ule pale.
Kama iko mbali ukileta hapa inshallah tutampa zakatul fitri hiyo ya kwako.
Unaona jamaa kavaa nani ya blue. Hamisi ule pale nyuma yako.
Kwa hiyo mja wa Allah, usipuuzie pesa hiyo Waislamu haina kitu, inakwisha Waislamu.
Huu mask ya blue, Hamisi ule pale nyuma yako. Au muone Hamisi?
Na wewe huenda baada ya sala hii ukaondoka na somo yako imeharibika, utatetea kwa mja wa Allah.
Shabani kwa hapa nyuma yako. Takutana muda wa kutoka. Unaona jamaa wa mask nyekundu, sio umekaa na Hamisi.
Wallahi usichezee, usipuuzie zakatul fitri. Usione kama pesa ni nzuri, kisha ukasahau kiyama, utambua kwamba siku ya kiyama Allah atakuuliza.
Maski nyekundu. Oh, hii barabara. Ule umekaa pamoja na
Huenda saumu hii ikawa ni yako ya mwisho, huenda Ramadhani hii ikawa ni yako ya mwisho kabisa. Labda Ramadhani atakayokuja Islam, wallahi sina shaka wala sina uhakika kwamba na ingine inayokuja Ramadhani inayokuja kwa kama tutaendelea kama tulivyokuwa tunaendelea leo Waislamu. Huenda labda imamu akaondoka, labda sisi hawa hawa ambao tunahubiria Waislamu tukaondoka Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe Muislamu, ichukua Ramadhani hii kuwa kama ni Ramadhani yako ya mwisho, yafanye kwa mazuri. Zakatul fitri ndio muda wake, muda si mrefu Waislamu itakatika, itakatika, itakatika.
Shabani uko wapi? Kono.
Kwa hiyo Waislamu, Sheikh Bakari kwa minajili ya kupokea zakatul fitri.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Yuko pale shehe.
Unamwambia unamwona Kabaka huyo hapo.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Yuko na burungutu yani.
Pale anasema toa zakatul fitri kabla tujasali.
Allahu akbar walillahil hamd.
Sasa sometimes vitu vya kula kula vinaleta kutengua usu kuanzia nimetawaza ile masaa 13 mpaka dakika hii yani hamna, sijasikia kichezo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sijao ujala.
Ya yote ni sina mkojo kwa sababu sijala kitu.
Sema na mkojo hapa.